Habari, wewe sijui ni mtu wa aina gani, lakini nikupe tu pole. Dunia imeshindwa kukuelewa, dunia imeshindwa kuelewa wewe unataka nini, sababu dunia yenyewe ndio ilikusomesha na ilikupa hadi sheria kwamba ili ufanikiwe vizuri katika hii dunia ambayo umeingia, wakakwambia kijana, soma, nenda shule. Ona ulisoma, lakini mpaka sasa hivi yale mambo uliyoahidiwa kwamba utayapata ukisoma bado, cha kwanza hujayapata na hauna kabisa uhakika wa kuyapata, hauna. Lakini nataka nikwambie kwa nini hausikilizwi. Wale watu ambao ungeweza kuongea nao na kutatua shida zako zote hawakusikilizi wewe kwa sababu hawakufahamu, hawakufahamu kabisa. Wangekuwa wanajua wewe ni mtu wa aina gani wewe. Mimi preposition yangu waga ni kwamba kila mtu ni noma kwenye kitu. Kuna kitu ambacho watu waga wanahisi kwamba wanakujua, yaani watu wako wa karibu wanakujua kwamba wewe ni mzuri kwenye kitu fulani. Wale watu ambao walikuwa wanabidi wakusikilize ili watatue shida zako hawajui kama wewe ni noma kwenye hicho kitu. Wangekuwa wanajua kama wewe ni noma kwenye hicho kitu kidogo, wangekusikiliza, lakini hawakusikilizi kwa sababu hawakujui. Sasa kwa nini nimekwambia hivyo vitu vyote? Nimekwambia hivi vitu vyote kwa sababu kwa miezi 8 iliyopita nimekuwa nikifanya kazi kama brand strategist. Kufanya kazi kama brand strategist ilikuwa ni extension ya kazi ambazo nilikuwa nazifanya nikiwa chuo, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Nilikuwa nafanya kazi kama graphics designer. Kwa hiyo nika extend hiyo kazi, nikaanza kufanya kama brand strategist. Watu wote ambao nimefanya nao kazi, nimekutana na realization kadhaa. Realization ya kwanza ni kwamba mtu anayetengeneza brand yake anakuwa na watu wengi ambao wanaweza wakampa support muda wowote anaotaka yeye. Anakuwa na watu hata kama ni wawili au watatu au watano. Sometimes kama brand yake imekuwa strong, anakuwa na watu wengi sana wa kumsaidia endapo akihitaji msaada wa aina yoyote ile, kwa sababu kuna misaada ambayo ni personal na kuna ile misaada ambayo ni professional. Okay? Na katika hizo nyanja zote brand yako inavyokuwa ya nguvu, unakuwa na kundi kubwa la watu ambao wako willing kukufanyia baadhi ya vitu kwa sababu brand yako ishawasaidia watu sana. Sasa brand ni nini sasa? Hiyo ndo changamoto. Brand ni nini? Brand ni kipimo cha jinsi ambavyo watu wengine wanakuchukulia. Watu wengine wanakuchukuliaje? Watu wengine wanakuonaje? Ile ndo brand yako. Kama wanakuona kwamba we ni noma sana, wanakuamini sana kwenye hiyo sphere ambayo wanakuamini, okay? Kama hiyo domain wanayokuamini wao, wanakuona kama wewe ni noma, basi wewe brand yako ni kubwa sana kwenye hiyo domain. Okay? Ni kwa mfano tukija kwenye soda, nikakuuliza kati ya soda zote, yani ni soda gani kali sana? Ya kwanza utafikiria sana Pepsi au Coca-Cola, lakini makundi ni yale yale, Pepsi, Coca-Cola. Kwa sababu katika hiyo domain hawa watu ndo brand yao imekuwa kubwa sana. Sasa hapa nachoongelea na nimezitaja Pepsi na Coca-Cola. Hizi ni business brands. Ni brand ambazo zipo. Unajua ukitengeneza business brand, business brand inajiendesha yenyewe. Inahitaji watu wengi sana wafanye vitu ili kufanya hiyo brand iende vizuri. Lakini wewe unaweza ukatengeneza personal brand sasa. Sasa personal brand ni kitu gani? Personal brand ni yule simba aliyepo ndani yako, hiyo ndo personal brand yako. Yule simba aliyepo ndani yako, kila mtu ndani yake ana simba. Ndo motivation speaker tunakwambia sisi kwamba una simba ndani yako. Najua simba wako amelala, lakini yumo simba ndio ndani. Sasa zile capacities ambazo yule simba wako anaweza kufanya, vile ndo vitu ambavyo ungetamani uambie watu unavyoenda kufanya interview kwenye chumba cha interview. Unavyoingia kufanya interview aina yoyote, unatamani waoneshe wale watu simba wako, waoneshe kwamba wewe ni noma kiasi gani. Sema maswali wanayokuuliza yanatend sana kuonesha incompetencies zako, na mara nyingi hizo incompetencies unaweza ukakuta zinaweza zikawa covered baadaye ukifanya kazi baada ya wiki mbili tatu, zile incompetencies zako zina wash away, kwa sababu unaweza kuadapt, unaweza kujifunza, unaweza kuona wanavyofanya kazi, unaweza kucover weaknesses zako kwa ku amplify strengths zako, si ndio? Sasa internet, social media na mitandao ya kijamii hii na uwezo wako wa kutumia internet na hizi technologies kama simu, Internet, computer, hivi vitu vyote vimekuja sasa, ni vimetengeneza poto, mlango wa kuingia na kuweza kuonesha yule simba wako. Unaweza ukamtengeneza simba wako, ukamfanya yule simba wako awe omnipresent. Omnipresence ni uwezo wako wa kuwa kila sehemu. Kwa mfano Mungu ni omnipresent, okay? Mungu yeye hazuiwi na muda. Wewe unazuiwa na muda. Mungu hazuiwi na muda. Kama kwa mfano sasa hivi Michael Jackson hayupo alive, hawezi kutengeneza kitu zaidi. Lakini yule Michael Jackson ambaye tunamjua sisi bado yupo hai. Ndio maana ukiingia unaweza kukutana naye ukaimba naye, kwa sababu hata alivyokuwa hai ulikuwa wewe uongei naye. Kwa hiyo kile kitu ambacho ulikuwa unaweza interaction ambayo ulikuwa unaweza kufanya Michael Jackson akiwa hai, which probability ni kubwa kwamba usingeweza kukutana naye na kupiga naye story sana sana, ungesikiliza muziki wake au ungeangalia show zake. Sasa hana uwezo sasa hivi wa kutengeneza kitu kipya, lakini bado yupo hai kupitia nyimbo zake. Sijui umenielewa? Lakini Mungu yupo hai muda wote. Yaani Mungu yupo hai jana, Mungu yupo hai na sasa hivi hapa nilipo. Sasa hivi kwa mfano mimi nipo hai sasa hivi, si ndio? Na wewe hapo ulipo sasa hivi upo hai hapa sasa hivi. Hatujui kesho kama utakuwepo, hatujui. Tunajua muda wote sisi kwa mfano sisi binadamu siku hizi dunia ilivyokuwa mbaya, binadamu sisi tunaonana kama nzi. Unaweza kuwepo asubuhi afu kesho wakaona ameenda, alikanyaga na gari. Ushaisha, yani ushaondoka. Mvua imenyesha mara umechukuliwa na mafuriko, labda wewe ni bodaboda. Kitu kama hicho. Kwa hiyo sasa Mungu yeye ni omnipresent. Mungu yupo sasa hivi hapa, yupo sasa hivi, yupo na jana. Mungu yupo na jana. Mungu anaweza akafanya kitu jana. Wewe sasa hivi jana ishatokea, yani hamna, huwezi kurudi jana ukafanya chochote. Ila Mungu mpaka sasa hivi bado yupo jana. Kuna vitu yuko anafanya huko jana. Kuna yuko ana experience jana. Hata kesho wewe haujafika sasa hivi, ila Mungu ameshafika kesho yani. Mungu ashafika, kuna vitu anaweza akakubadilishia kule kule kesho. Umeona? Kwa hiyo hapo ndo aga nasisitizia sana kwamba ukimchukulia Mungu kama ni kitu cha kwanza kwenye maisha yako, ukamshukuru sana, ukamshirikisha kwenye mambo yako. Mungu anapenda sana kushirikisha kwenye mambo. Kumbuka pia ana wivu, wanasemaje. Kwa hiyo sasa ili utengeneze Mungu alikupa uwezo wa kucreate. Ndio maana watu wanaotumia internet wanaitwa creators, kwa sababu unakuwa unatengeneza vitu vipya, unatengeneza sanaa yako, unatengeneza content, unatengeneza kitu. Okay? Sasa wewe unaweza ukatengeneza kitu ambacho ni omnipresent. Unaweza ukamtengeneza simba wako wewe. Ndio ile personal brand. Sasa unajiuliza yule simba wako unataka avae nini? Sasa ile brand yako ndio yule simba wako sasa. Ndio yani kwa mfano mimi watu ninaowasaidia kutengeneza brand nawasaidia kuamplify yule simba wao, kutengeneza simba wao mtandaoni. Okay? Kwa hiyo sasa ukiwa unatengeneza brand kuna vitu muhimu vya kuzingatia. Cha kwanza inabidi ujue kwamba unabidi utengeneze brand identity. Ile process za kutengeneza brand yako zinahitaji hivyo vitu vyote. Zinahitaji uwe na uielewe kwanza brand identity yako. Okay? Uelewe unataka huyo simba wako avae nini, aongeje, unataka huyo simba awe na muonekano gani, unataka huyo simba wako awe na tabia gani? Kwanza huyo simba wako ni simba kwenye nini cha kwanza? Okay? Kwa hiyo hizo components zote, simba wako si ni superhero. Simba hamna simba ambaye hana kazi jangwani. Si kuna kila simba akiwa jangwani ana kazi. Kila simba akiwa jangwani ana kazi yake. Ndio maana yeye ni mfalme. Sasa ni mfalme kwenye nini? Wewe ni mfalme kwenye nini? Kwa hiyo inabidi ujue wewe hiyo brand identity yako ile. Huyu yule simba anavyojulikana, anajulikana kama nani? Ndio ile brand identity sasa. Okay? Kwa mfano Diamond ni simba kwenye muziki. Ila akija kwenye kuigiza sio simba. Ni simba lakini sio simba kila sehemu. Umeona? Lakini kwa sababu ameshatengeneza ule usimba wake, ni simba regardless yani. Yaani wakiita simba wote na yeye yumo kwenye kundi letu. Kwa hiyo mimi ni simba kwenye haya mambo ya personal branding. Lakini sasa wewe ni simba kwenye nini? Okay? Kwa hiyo itabidi ukae chini umchore simba wako. Unataka huyo simba wako ambaye ni wewe, unataka wakujue kama nani, huyo simba aliyemo ndani yako ni nani? Okay? Wakishamjua, tukienda kwenye process zinazofuata mpaka yule simba wako sasa akawa anajulikana kama ni yule simba. Siku ukienda kwenye chumba cha interview, simba anakuwa ashafika kabla yako. Yaani kabla wewe yani yule Michael Jackson ambaye tunaweza tukaenda tukamgoogle sasa hivi, Michael Jackson wako wewe anakuwa ashafika kwenye chumba cha interview Kabla wewe hata hujaingia. Kwa hiyo siku ukiingia ni kama wanasema, "Hey, Michael Jackson, kumbe ni unaona?" Ehe. Sasa inabidi uelewe hivyo. Ndio maana hawakusikilizi, ndio maana hawakujui, ndio maana kila shida unayosema jamani, mbona sijui kila kitu ambacho unaielezea dunia kama vile dunia inakosea, kwa sababu dunia inaanzia pale ulipozungukwa. Yani serikali yako ya kijiji haikusikilizi kwa sababu hawajui simba wako ni nani. Hauna simba wako, hajulikani, hayupo simba wako, haujamtengeneza simba wako. Labda ukoo wenu hawakusikilizi kwa sababu hawamjui simba wako. Wangekuwa wanamjua simba wako, wangekuwa wanakushirikisha kwenye mambo, lakini hawakushirikishi kwa sababu hawamjui simba wako. Okay? Labda unatamani ungetoa maoni fulani kwa Afrika, kwa mfano Diamond sasa hivi anaweza akasimama akatoa ushauri kwa serikali na serikali ikamsikiliza kwa sababu yeye ni simba kwenye hii sifia yake ambayo yeye kaamua kuwa simba. Which hata Alikiba ni simba, ni simba kwenye, kwa mfano Alikiba kuna vitu ambavyo yeye ni noma kwenye, ambavyo hamna msanii mwingine ambaye ni noma kwenye, si ndio? Yeah. Kwa hiyo hata wewe kaa chini ujue wewe kwa elimu ulionayo kichwani. Hii elimu mimi nakwambia, hii elimu hata mimi napinga sana education system, lakini nikuhakikishie kwamba mimi nathamini sana elimu, nathamini sana knowledge. Yani ndio maana muda wote unanikuta nasoma, muda wote mimi niko yani natafuta knowledge iko wapi? Kokote kule ilipo naitaka. Japo knowledge ni expensive, inabidi nyinyi si mlikuwa hamtaki kulipa ada. Nyinyi mlikuwa hamtaki kulipa ada. Kwa hiyo ukiwa unatengeneza simba wako, cha kwanza tunabidi tujue yule simba wako anavaa uniform gani. Unataka aonekane kama simba nani, anafanya nini? Ni simba kwenye nini? Hicho ni muhimu sana. Kwa hiyo hiyo inakuhusu wewe. Cha pili ni kuwaelewa wale watu ambao yule simba ni superhero wao. Yaani wale ambao watu wanasema, huyu kweli ni simba. Mashabiki zao, wasafi wako ni wakina nani? Wasafi wako huko watu wote ambao unakuta kwenye kijiji wanasema, mwanangu Diamond ni noma kuliko Alikiba. Hamna, Alikiba ni noma kuliko sijui Diamond. Watu wanavyobishana. Wale watu watakao kubishania wewe ni wakina nani? Sasa hapa ndo aga watu wengi ambao tunataka tutengeneze personal brand tunakosea. Tunataka tukitengeneza personal brand tumtarget kila mtu. Tunataka kila mtu awe shabiki wetu. Hivi unaushe kuona Diamond anakaa chini anawaambia watu wale watu ambao ni mashabiki wa Alikiba, anawaambia jamani, sikilizeni na mimi nyimbo yangu. Hamna. Diamond ana watu, anatunga muziki kwa ajili ya watu wake. Ikitokea watu wanapenda muziki wote, kuna watu ambao tunapenda muziki wa Mondi completely vizuri kabisa. Na vile vile tunapenda muziki wa Alikiba. Yaani ni nyimbo zote, yani tunakaa tunasema kila mtu ni simba kwenye kitu chake. Okay? Kwa hiyo nyinyi mnavyokaa mnamfananisha labda Ronaldo na Messi. Ronaldo na Messi ni simba wawili kwenye kitu tofauti. Ronaldo ni simba kwenye discipline ya mpira ile, ana discipline, ana nidhamu kwenye mpira. Yaani yule asubuhi kwenye training ashafika. Ana mke mzuri. Ana mke mzuri na watoto. Na bado anataka atengeneze watoto 7 na bado hajafikisha 7. Alafu unataka kumwamsha asubuhi aende kucheza mpira. Kwa hiyo kwenye discipline yeye ni simba. Yeye ni simba, ni wale watu ambao naturally hawana kipaji kama kile, lakini kwa sababu ya discipline, yani ni kama ni ile definition ya kwamba mwenye nidhamu anamshinda yule mtu ambaye ana talent. Lakini bahati nzuri na Messi ni simba kwenye talent. Wale watu ambao wana kipaji yani. Messi ndo wale watu ambao ukimuita kwenye interview ajiandae. Anajua ana kipaji cha interview. Ana kipaji cha interview. Kwa hiyo sasa mimi nakuja kwenu sasa, nataka niwaambie kwamba hii ndo namna pekee ambayo tutasikilizwa, ndo namna pekee ambayo tutabadilisha maisha yetu, kwa sababu tulihisi kwamba tukienda shule tukasoma tutabadilisha maisha yetu, kwa sababu tukitoka shule tutaenda kupata kazi, si ndio? Lakini hawakutuambia kwamba hamna ajira, hawakutuambia. Hawakutuambia. Na sasa hivi wanatuambia tujiajiri. Lakini sisi tunaona ni watu wabaya kwa sababu wametuambia tujiajiri, lakini tunasahau kwamba kuna kitu sisi na wao tunatofautiana. Wao wametoka vyuoni kusoma mashuleni miaka mingi iliyopita. Na walivyomaliza vyuo hawakuingia mtaani hata kuonja mtaa, hawajui entrepreneurship ni nini, hawajui kuanzisha biashara yao unaanzia wapi, hawajui. Ndio maana wakija wakasema vijana mjiajiri, hawa Hawana sentensi za kuongezea pale. Hiyo vijana mjiajiri ni idea nzuri sana, lakini maneno ya kuongezea zaidi ya hapo, mjiajiri kwa kufanya nini? Hawajui, kwa sababu wao wenyewe ndo wanafanya mikopo hiyo migumu kurejeshwa, si ndio? Wao ndo wanajua kabisa. Wangekushauri jamani, chukueni mikopo, mchukue mjue, wanajua wangekushauri hivyo, lakini wanajua wakikushauri hivyo ukachukua mkopo, wao mkopo uendi kurudisha. Kwa sababu siku tu ya kwanza kuchukua mkopo ukaanzisha biashara, kesho yake yani inabidi wewe umeanza kulipa kodi. Ah, wako vizuri, wako vizuri, wako vizuri. Kwa hiyo sasa the internet ni kama space, ni kama ulimwengu, ni kama mlango wa kwenda nchi ambayo unaweza ukatengeneza simba wako bila kutumia na bila kuwa na capital. Kwa sababu unachohitaji ni simu yako tu, simu nzuri. Alafu cha kwanza hicho, simu nzuri. Cha pili, ile simba wako sasa uanze kumwamsha, uanze kumlazimisha, uanze kuwa na discipline, ndio unakuwa Ronaldo sasa, kwa sababu wewe hauna talent, hauna kipaji. Mwana, ungekuwa na kipaji ungekuwa hapa. Yaani si ungekuwa na watu wengine huko mmekaa meza moja na wakuu. Ndio Mungu alishokuambia kwamba nitakukalisha meza moja na wakuu. Ndio huo wakati tengeneza kitu chako ili Mungu akukalishe meza moja na wakuu. Yaani unataka ukae kwenye meza na wakuu kama nani yani? Yaani uende tu kwenye meza ya wakuu, kwa bahati mbaya ujikute kwenye meza ya wakuu. Na lazima uende kwenye meza ukiwa na point. Point gani sasa? Ndio unajaza point hizo kichwani, kwa sababu siku moja utakaa na wakuu. Mungu ndo anachokuambia. Umeshapata nafasi hapa. Jaza akili yako. Unfollow hao watu wote uliowafollow, watu ambao hawakuingizii information ya maana. Baki tu umefollow watu wawili. Mimi na Millard Ayo. Ya, mimi na Millard Ayo. Alafu hao watu wengine waombea, acha. Tatizo ni kwamba sijui kwa nini tunapenda sana umbea sijui kwa nini, lakini tunashindwa kujua kwamba sanaa na msanii ni vitu viwili tofauti. Ni kama biashara na mfanyabiashara. Ile biashara ipo, mfanyabiashara anaweza akawa amesafiri, lakini biashara inaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo huwezi kufuata biashara ukaiambia mwanangu vipi, mwanangu kuna kitu nataka niangalie. Kwa biashara umelala, biashara mbona unaumwa nini? Yaani mwenye biashara anaweza akaumwa au akaachwa au akalizwa au akatelezwa, akateleza au akaanguka. Lakini hivi vyote vinaweza vikafanyika bila kugusa kabisa biashara yake. Kwa sababu tunasemaga kwenye economics kwamba the business and the owner are two separate entities. Ndio maana mwenye biashara anaweza, mwenye biashara Diamond anaweza akaishtaki Wasafi. Anaweza kaipeleka mahakamani Wasafi ikimletea ushezi. Kwa mfano Wasafi ikawa chafu asubuhi, anaamka asubuhi anasema mbona tulishakubaliana hii ni Wasafi jamani. Kila mtu awe msafi humu ndani. Alafu nashangaa kila mtu humu ndani yani ananuka mavi. Labda wanapiga milegezo alafu sijui alikuwa amelewa sana. Mimi sijui, yani labda kitu kimetokea afa hawajawa safi. Diamond anaweza kawapeleka mahakamani. Ndio maana Apple ni brand ambayo imetengenezwa kutokana na personal brand. Kwa hiyo personal brand ni nafasi nzuri ya kutengeneza biashara nyingine, kwa sababu ukitengeneza personal brand unaweza personal brand inaweza ikaleta duka la aina yoyote. Yaani Diamond ndio maana anaweza kukuletea redio ukaisikiliza, kwa sababu ashatengeneza personal brand yake yeye kama msanii kupitia hichi kitu alichokupa bure cha muziki. Okay? Kwa hiyo na wewe inabidi utafute kitu cha kutoa bure kabisa, yani wape watu bure. Labda kama wewe ni daktari, tafuta kitu ambacho uko interested nacho. Kama unapenda, labda umesoma udaktari. Kwa hiyo kama unapenda labda pua, eh? Yaani wewe unachopenda ni yani siku moja mimi natamani niwe daktari wa pua. Yaani mimi yani pua nikionaga pua, yani mimi nikiona pua jamani. Yaani pua ile pale, mimi na pua yani natamani ni fix. Yaani kama ina kitu nataka nisaidie. Kwa hiyo unasoma kile kitu kuhusu pua sasa. Unakuwa daktari mkubwa wa pua kiasi kwamba hadi wale watu ambao wamefanya kazi kwenye department ya pua kwa miaka 100 unawazidi ile information unahisi kwamba unawazidi yani. Yaani mpaka moyo wako useme, "Hey, mwanangu hapa unawazidi." Ehe. Kwa hiyo ile taarifa unaanza kuitoa bure kwa watu ambao wana shida ya pua. Wapo watu wengi. Kwa hiyo usitake kutarget mtu, usitake kutarget mtu ambaye ana shida sio ya mgongo, mwingine ana shida ya ana komwe kubwa. Sasa pua yake haijawahi kumpa changamoto. Si ndio? Lakini unaelewa anachokisema. Nataka nikuamini kwamba una IQ kubwa mwanangu. Yaani nataka niamini kwamba una IQ kubwa yani. Hii kitu itakusaidia sana. Yaani ukielewa ni namna gani unahitaji kutengeneza brand yako wewe. Yaani siwezi kukusisitizia zaidi yani. Siwezi kukusisitizia zaidi. Kama kuna ujumbe ambao unahisi Mungu amekutuma hapa duniani kuuleta, watu hawatakusikiliza bila kutengeneza brand yako. Hadi Yesu ilikuwa mpango, alikuwa anajua kwamba anaenda kuuawa.
Sasa ili atengeneze brand vizuri, ili sasa ile message yake iingie kabisa, lazima atengeneze brand, lazima wafuate watu. Huwezi kutengeneza brand yako ukiwa umejificha. Yaani kwa mfano mimi nikawa daktari mzuri wa macho, ila hakuna mtu anayejua. Ni daktari wa macho kimoyomoyo yani. Naona wagonjwa wa macho ila anakaa kimya. Hivi unahisi kwamba brand yangu inatengenezwa hapo? Hamna. Lazima utoke nje utengeneze brand yako. Kwenye brand strategy unasema a brand cannot be created in isolation. Lakini brand inabidi zijichanganye na brand nyingine ili market iweze kuidifferentiate ile brand na brand nyingine zote. Kwa hiyo mimi siwezi kusema kwamba mimi naimba sana kuliko Mondi. Mondi mnamuita Simba ila mimi namzidi. Alafu mimi hamjawahi kusikia hata nyimbo yangu hata moja yani. Kama Wakazi waga anasema hivyo. Wakazi waga yeye ni msanii bora kuliko wasanii wote. Lakini sijawahi kusikia hata nyimbo hata hiyo moja ya Wakazi. Nakwambia hata ukienda Google yani Wakazi na unaenda pale Google unawaambia Wakazi. Alafu Google inakuuliza, "Je, unaulizia makazi?" Ah, unasema hapana hapana, ni Wakazi msanii. Ah, wakwambia msanii, basi basi haina noma, tungoja tumtafute. Yaani hata hawakuletei content. Kwa hiyo unafuata unatafuta mpaka unapata channel yake, unafungua unashangaa kumbe ana nyimbo, una click nyimbo moja. Views ngapi? Views 4. Yaani wewe ndio view ya 5. Kwa hiyo sasa tengeneza brand yako hivyo yani. Tengeneza brand yako na wewe. Hivyo hivyo yani kama Wakazi hivyo hivyo. Kwa hiyo Wakazi anaweza akaja akanishauri mimi kitu, nikamsikiliza kwa sababu ni Wakazi na ameishi Marekani pia. Yeah. Kwa hiyo mimi nahisi kama kile kisingizio cha lack of capital, kile kisingizio tukiondoe sasa hivi. Najua kwamba ni kweli tunahitaji pesa kutengeneza biashara zetu na vitu kama hizo, lakini internet inakuruhusu wewe kuja mtandaoni kutatua changamoto za watu. Alafu hao watu wakikuamini wanaweza wakanunua bidhaa kwako, bidhaa yoyote unaweza kuleta mtandaoni au kwao kwenye market wananunua. Yeah. Kwa mfano mimi nikaja nikakufundisha biology vizuri yani, nikakufundisha yani asubuhi nakufundisha biology yani. Siku nikitengeneza kitabu cha biology kuna uwezekano mkubwa sana utakinunua kile kitabu kwa sababu umenisikia sana, kwamba umenisikia kwa miaka mingi sana nikikuelezea kuhusu biology. Kwa hiyo hata kama kile kitabu nikikiweka kwenye shilingi 100,000, kitabu ambacho ulikuwa unaweza kununua shilingi 500, kuna potential kubwa kwamba utafikiria kukinunua. Na nikikuelezea sana utamu wa kile kitabu, jinsi kile kitabu kinavyo, vitu ambavyo mle, naweza nikakuconvince ukanunua kwa hiyo bei. Kwa sababu umekuwa ukiniona toka mwanzo unanitrust, cha kwanza. Cha pili, nimekupitisha katika njia zote wewe kama mteja, tunaita customer journey. Kwa hiyo kuna potential kubwa sana kwamba ni kweli wewe unaweza ukaja ukawa mteja wangu kama nikiwa hivi. Kwa hiyo hata wewe usitake, cha kwanza kama nilivyokufundisha vitu muhimu hapa, hakikisha kwamba unamuelewa simba wako ni nani, unataka simba wako awe nani kwenye nini? Huwezi kuja kutaka kuwa simba kwa kila mtu, utaumia sana. Kuna hata Mondi kuna watu hawamkubali, si ndio? Wewe usitake dunia nzima ikukubali. Wewe sio Jehova. Hata Jehova sio kila mtu anamkubali. Hata Jehova sio kila mtu anamkubali. Kwa hiyo sasa usitake na wewe yani huu mzidi hata Jehova. Okay? Kwa hiyo cha pili ni kwamba waelewe wale watu wasafi wako, waelewe wasafi wako au watu ambao unataka wakupiganie, waseme huyu mtu hapana, huyu mtu ametusaidia sana, huyu mtu ni noma, huyu mtu hivi na hivi, huyu mtu ni noma kuliko Messi. Si ndio? Wewe si ndio Ronaldo kwenye hii scenario? Au wewe ndo Messi kama una kipaji. Okay? Kwa hiyo ukielewa hivyo vitu, ukajua, cha tatu ukajijaza sasa, ukajijaza ile uwezo sasa, skills, ukawa expert kwenye hiyo sphere yako hiyo. Hiyo simba ukawa expert sasa. Sasa pale ndo unaweza ukawa tayari kusema sasa unaweza ukaanza kutengeneza brand. Unaweza ukaanza hata sasa hivi. Unaweza kutengeneza brand yako, ukaitengeneza na watu wako, ukawa na yaani kuna mtu asikwambie kwamba kuna njia moja ya kutengeneza brand yako. Lakini mimi point yangu ni kwamba anza kutengeneza hiyo brand yako. Anza kutengeneza hiyo brand yako. Brand yako ina thamani kubwa kuliko hata biashara. Kwa mfano mimi nikitengeneza brand yangu ambayo nauza hard disk, sawa? Yaani hii hard disk nikaitangaza watu wakaijua. Nikileta bidhaa nyingine, watu kama wanajua tu hard disk afu hawanijui mimi, ni vigumu, itabidi nipitishe hii bidhaa mpya kwenye Kwenye uchovu wa kuanza kui brand upya, kui market, kuitangazia watu. Lakini imagine nikatengeneza mimi personal brand. Sawa? Personal brand hapo tajiri yani, labda mimi ndo yani mimi nakaa meza moja na Dangote. Mimi na Dangote tuna bump, tunapiga story, naambia vipi mwanangu, mimi na Dangote. Tumekaa pale, nikatengeneza brand yangu, mnanijua vizuri. Alafu kesho na kesho kutwa nika introduce product. Hata niki introduce product ya aina yoyote, sitokuwa na tatizo la kuimarket sana, kwa sababu brand yangu mimi ina introduce sasa, ina introduce brand nyingine. Sio, umenielewa? Nataka niamini kwamba umenielewa. Okay? Yeah, kwa hiyo nimeweka kwenye bio yangu nimeweka ebook ya bure. Hii ebook mimi nawapa bure kwa sababu unajua mtananili sana, mna shida sana vijana wangu. Najua kabisa unahangaika sana. Kwa hiyo nimekuwekea ebook kule bure, ukachukue hiyo ebook isome. Mungu akutie nguvu. Mungu akutie nguvu. Mshirikishe Mungu kwenye hii kazi yako. Yeah. Basi haina noma.